Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, leo tunataka kuzungumzia au kuleta ujumbe kwa watu ambao wanatumia mawaidha ya Sheikh Nyundo, Mwenyezi Mungu amrehemu, kuyafanya kwamba ni kama kituko au ni kama kitu cha kuchekesha. Tunazungumza hivi kwa sababu mambo haya yameshamiri na yalianza muda mrefu. Mawaidha yake yanachukuliwa, watu wanayafanya kama vile kuyachezea, wanayaweka vitu fulani ambavyo unaona kabisa baadhi ya watu wanaorusha yale mawaidha lengo lao ni kufanya kama kichekesho fulani, yani wamemfanya Sheikh Nyundo ni kama mawaidha yake ni kituko. Tunachotaka kusema ni kwamba hatuna maana kwamba watu wote wanaoposti mawaidha yake wote ndio lengo lao, hapana, ila baadhi yao wengi wanaonekana, kwa sababu unakuta klipu yake inarushwa alafu zinawekwa sauti fulani zinazotiwa katika comedy zinawekwa. Sasa unaangalia ikiwa huyu mtu lengo lake lilikuwa ni kufikisha ujumbe, hizi sauti zinafuata nini? Sauti yake tu ingetosha kufika ule ujumbe aliokuwa anazungumzia. Lakini pia tunakubali kweli Sheikh Nyundo ni miongoni mwa mashehe ambao mawaidha yao akitoa lazima kuwe kuna sehemu za kufurahi, watu wanacheka. Lakini mimi binafsi naweza nikasema kwamba ile ni asili yake mwenyewe alikuwa nayo, mawaidha yake ile ni asili yake, kwa sababu kuna wakati mwingine anaweza akazungumza jambo la watu wakacheka, lakini yeye mwenyewe hacheki. Huenda akawa ameona amezungumza kitu cha kawaida na anavyoviongea si kwamba ni uongo, ni kweli, lakini watu hawachukui message inayotolewa pale, yeye anachukua tu kile kipande tu ambacho alifurahisha watu basi. Hii inakuwa haina chochote na hakuna malipo mtu anapata katika staili hii, hakuna. Kwa sababu inachotakiwa ni lengo hili, lengo linalotakiwa kuliweka kwamba mimi narusha hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, watu wakajifunze, lakini sio narusha klipu hii ili watu wakafurahi au watu wacheke. Hapo hakuna malipo. Malipo wewe ulifanya hivyo kwa lengo la watu kucheka, na wakicheka basi ndo lengo lako limefanikiwa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna kitu. Kwa hiyo madhara yake ni kwamba si hapa tu, hata uko mbele tutakwenda kueleza, kwa sababu mwenyewe aliyekuwa akifanya kazi hii ya dawa hakuwa ana malengo kwamba eti aje kufurahisha tu jamii, hapana. Lengo lake ni kufikisha ujumbe, ujumbe ambao ulikuwa tangu zamani, ulikuwa ni kazi ya mitume. Sasa hivi watu wanaendeleza tu, wanakumbushana. Ndio ilikuwa kwa mtu yoyote anayefanya dawa na anayejitambua, haya ndiyo malengo, lakini sio kwenda kufurahisha watu au kumfanya mtu kituko, hapana. Kinachotakiwa ni ujumbe uwafikie watu, watu wajifunze. Kwa hiyo tunawaomba sana wale ambao walikuwa wanachukulia ile jambo la kawaida waache haya mambo, sio mazuri, na sio Sheikh Nyundo tu peke yake, hata masheikh wengine wapo wanaofanywa vitu hivi. Tunaomba sana wanaofanya tabia hii, kama walikuwa hawajui, tunaomba waache haya mambo, tusichukulie madogo, ni makubwa, sio mambo madogo. Lakini pia wanawake wa Kiislamu, kuna mtindo upo na ulikuwepo tangu muda mrefu wa kusema kwamba umbea ni sunna. Tunataka tueleze kwamba hakuna sunna ya umbea, na haya mambo ni mtume anasingiziwa. Hakuna sehemu mtume alisema umbea ni sunna. Anasema la yadkhulul jannata namamu, hata ingia peponi mtu mbea. Haya ni mafundisho yake. Sasa kama amesema mtu mbea haingii peponi, hii sunna ya umbea sijui ililetwa na mtume gani? Kwa hiyo tunawaomba jamani, wanawake wa Kiislamu ambao mnafanya mchezo huu, na tunaombeni muache, kwa sababu tunayoongea tunayaona madogo, lakini huko mbele uzito wake ni mkubwa, kwa sababu huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya Mwenyezi Mungu ni kiumbe ambaye ana daraja kubwa sana kuliko watu wote, na umma wetu huu umekuwa una thamani kubwa kuliko umma zote, pamoja na kwamba ni umma wa mwisho. Na cha kusema kingine kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiukweli ukifuatilia historia kuanzia kwake kufanya dawa mpaka anafikia na anamalizia umri wake, ni mtume ambaye alikuwa ana moyo wa tofauti sana, na mtume ambaye alikuwa ana uchungu sana na umma wake. Na mpaka leo tunavyoona, kama ni magonjwa tunaona si corona kitu gani, haya tunaona kwamba ni adhabu. Mimi naweza nikasema kwamba hapa Mwenyezi Mungu hajatoa adhabu, kwa sababu ukichunguza mwanzoni Kaumu zilizopita Mwenyezi Mungu akileta kitu huwa kinafuta kabisa, yani inabaki historia kwamba sehemu fulani ilikuwa hivi, imebaki historia. Lakini leo inaweza katokea jambo likatokea likaisha, ikazungumzika tu baadaye, lakini sio kihali hiyo. Zamani ilikuwa ni kufutika kabisa ile sehemu kabisa, watu wanapotezwa wote. Sisi sasa hivi tunafanya tu majaribio. Kwa hiyo hii yote inatokea hivi kwa sababu ya dua tuliombewa na Mtume. Tuwe na shukrani juu ya yale tuliyofanyiwa na Mtume wetu, na tufanye yale mafundisho aliyotufundisha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.